Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, na tabia yenyewe ambayo ni chwara zaidi. Naam, naongea kuhusu tabia ipi? Kunao watu ambao yani ukifika mahali ambapo unataka kuomba, unataka kufanya sala yako kwenda mbele zake Bwana, nasema kwamba wakati wowote ukihitaji jambo lolote, please, Biblia inasema vizuri kwamba tuyakabidhi yote fedha zetu zote kwake. Naam, ni vizuri. Lakini kuna kisa kimoja cha mpendwa mmoja ambaye alifika mahali ambapo anaanza kuombea yule ambaye ni mwajiri wake, yule ambaye ni mkuu wake, kiongozi wake. Lakini la kushangaza ni kwamba of course kuna watu ambao anaweza kuwa, unaweza ombea mtu na ombea mazuri, unaweza ombea mtu umeombea mabaya labda, na si jambo njema kuomba mabaya, maana kwa nini? Lakini basi ama kulipiza kisasi. Ukifika mahali ni labda unatembea alafu usikie mtu anasema, kwa mfano nitoke hapa napita kwa newsroom pale nisikie labda ndugu yangu Mariba amepiga magoti pale anasema, Mungu mbariki Mandala, muonekanie, mshindanie kwa yote. Unasikia, nitasikia kutiwa moyo. Lakini nisikie pia anaomba anasema, Mungu huyu Mandala mimi amenichosha, Mungu mpige kiboko, Mungu mpe nyaunyo. Nitashindwa, pani nimemkosea? You know, inakuwa. Lakini la mno pale, hayo yote tisa, la kumi hapo ni kwamba wakati unapofika mahali unataka kuombea jambo fulani au kitu fulani, ni vyema, maandiko yanasema, Biblia inasema kwamba ingia katika chumba cha ndani pale, jifiche uombe. Si kwamba utangazie kila mtu kwamba mimi naomba na kadhalika. Kwa hivyo ni vyema tuwe wise. Tukiwa pale kanisani unaweza ukatoa sauti maana mwengi, lakini ukiwa pale kwako nyumbani ni vyema tuwe very wise kwamba usiombe tu na kukemea mtu na anasikia. Unajua kuna watu ambao unaomba kwa ajili ya jirani yako na ndio umeomba at the top of your voice, ukikemea ukisema, Mungu, huyu jirani amekuja hapa sijui ametumwa na shetani na namfukuza kwa hii plot my friend, unaweza jipata pia umekuwa sued. Madai ambayo unasema ni kweli si kweli, ulijuaje kile ambacho unasema? Mwingine anaweza kumuita kukemea akisema huyu ni mchawi, unamkemea kwa sauti akisikia. Si lazima uombe kwa sauti ukikemea jirani yako akisikia ndio angalau Mungu atende. Hapana, unaweza enda in your own closet, ujifiche pale, muombe, omba kile ambacho unataka Mungu akutendee. Omba, omba kwa ajili ya haki itendeke. Mungu ni mwaminifu, anajua ni kipi kinakusumbua. Usiwe pia na mazoea tu ya kuomba mambo ya kinyume kinyume tu, ukiombea wengine mabaya. How sure are you kwamba nawe pia uko perfect? Kwa hivyo tuombe zaidi ya yote mapenzi ya Mungu yatendeke. Kwa hivyo basi mazoea ya kufika mahali. Kuna kisa kimoja kilitokea ambacho nilikujuza kwa kiduchu tu jana kuhusiana na mwanadada mmoja ambaye basi alikuwa ameajiriwa kazi, na alipokuwa ameajiriwa kazi, mdosi wake akatoka nyumbani akaenda kama anaenda safari, na aliporudi alikuwa anaenda safari na akawa amesahau kitu fulani kwa nyumba, na huyo mwanadada akajua asi mdosi ameenda labda supermarket, ameenda kula, ameenda. Kwa hivyo akajua atakuja labda baada ya 1 hour ama 30 minutes, whatever time. Na kumbe akaenda na akasahau hata kufunga mlango, akaanza kuomba, Mungu naombea mdosi wangu, huwa ananitesa sana. Mungu naomba mbadilishe tu kwa sababu ananitesa, salary ananicheleweshea. Anafika mahali anasema huyu mdosi wangu anafika mahali hata chakula ananikazia, anakuwa mbaya kwangu, ananitusi tusi tu ovyo ovyo. Mungu naomba mbadilishe. Ndio alikuwa anaomba vizuri ambadilishe, lakini bahati mbaya mdosi wake akarudi akawa amesimama tu hapo. Alipomaliza hivi kuomba akamwambia, oh, umenishtaki kwa Mungu eh? Hey. Kwa hiyo please be very wise. Jifiche mahali, funga mlango ukiweza, omba maombi yako, tulia pasipo kusumbuliwa, alafu mambo yawe sawa. Watifa angekuwa anaomba kimoyomoyo tu taratibu mahali, je, angalipatwa kweli? Whatever happened later, wacha tusiongee juu yake. No. Anyway, ni katika Viji Mambo, tabia chwara. Make sure unajificha mahali alafu naomba kwa wakati wako unaofaa, au sio? Anyway, ni Victor Mandala kwenye Viji Mambo asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account.
Yako ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.